Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning in. Nawapenda sana tena zaidi. Na sasa watu wangu, Bravo wametoka. Na I talked about this, I think this week kama ni last week, wakati Senior alikuwa hospitali, na nikasema that mjue OCS na Bravo process yao ya kutoka inaendelea, so hatujui wako wapi saa hii, na hata haijaenda for long, but we are not fearing Bravo. Sijui kama watu wangu mko na ile imani niko nayo that Bravo amepewa the second chance, amepewa the second chance, lakini mjinga ni mjinga tu, mjinga ni mjinga tu, sababu yeye anafikiria vyenye ametoka na nguvu za mavingumu ndivyo bado ataendelea kukua. Akashindwa vyenye yeye ametoka na nguvu za mavingumu, naye Mungu ndivyo amefanya kazi on side of Senior Dave. So mavingumu wakati alikuwa kazi, Mungu na yeye alikuwa kazi pande ya Senior Dave. Before Senior Dave kwenda kutoa dhabihu, the voice talked, ikamwambia nitolee dhabihu ndio uone venye utaenda ukishinda hizi vita. Nitolee dhabihu ndio uone ushindi. Hiyo ndio ile maneno yenye ilitoka, hiyo ndio ile maneno yenye iliongewa na mtume. Na wakati mtume anaongea, sio Elvis anaongeanga, ni Mungu. So the same way ana walk na mavi ngumu, tuna walk na Mungu. We have the security, the physical security, na tuko na security ya Mwenyezi Mungu. Senior Dave saizi ako na nguvu zingine mpya. And guys, nikakumbuka maandiko inatuambia tusiogope. Maandiko inatupea nguvu, inatuambia tusiogope. Na sababu maandiko inatuambia tusiogope, we are not going to fear anything. And Senior Dave, you should not fear. Because I know when God is working with you, there is no any weapon fashioned against you which is going to prosper. So many people are praying about this. Watu wengi sana wanaomba sababu ya hii mission. Tunajua saa hii Senior Dave amefuatiliwa na Bravo, ndiye huyo OCS na ndiye huyu gaidi mwenye alikuwa na gari. Wote ni watatu, but Senior Dave ako peke yake. But what I know, if Bravo you are not coming for a fall down, hatujui unakujia nini. Unaweza jiangalia ujione a mighty man. Unaweza jiangalia uone uko na nguvu juu uko na mavingumu, lakini pia yeye hatushtui. Kama tu venye unaona ukiulizia ati Fredi ako wapi, nitaanza na Fredi. Sisi hata hatutaki kuanza na mtu mwingine. We are starting with you immediately. The moment utakanyanga ofisi ya Senior Dave, Bravo yako itakuwa imeisha. Na kitu yenye inanifurahisha ni ati amesema that the moment atashika Senior Dave atamtesa mpaka arefuke, so hautaweza kumumaliza. Kumtesa mpaka ama mumumaliza ama mpaka arefuke itakuwa another way ya kupea Senior Dave akili ya kuweza kujua venye wewe anaweza akakumaliza. So Bravo, kunywa maji yako polepole, kunywa juisi yako polepole na majigambo yako, but hatukutambui, hatuogopi. Guys, we have the power of the Lord, na tunajua Mungu wetu ni mkubwa. Mungu wetu ametoa Senior Dave mbali sana. Senior Dave amepitia mambo makubwa yenye hata sijui kama ni mtu mwingine angekuwa anayapitia, kama angekuwa ama angekuwa ame give up. Sasa hii wanasema that Senior Dave anafaa kuwe amerudi kwa shamba akakuwe mkulima wa kulima mboga na nyanya. Yeye akiona mkulima, Mungu wetu anaona the king. Sijui guys kama mnaona. Wao wakiona mkulima, Mungu wetu anaona the king. Wao wakiona kumaliza Senior Dave, Mungu wetu anaona kumuinua. Sio sisi tuliongea. So nyinyi labda hamjakuwa mkijua mna deal na nani.
But now it's your time, Bravo. It's your time, the OCS. It's your time, the thief of the car. Mjue that you are not dealing with only Senior Dave, but you are dealing with a man of God. And not only a man of God, but a chosen one and anointed one. So nyinyi tu kujeni na majigambo yenu. Yaani Mungu anawapea the chance ya kumrudia. Lakini mnakuja pale na majigambo, venye mtatesa, venye mtafanya. Hatuwatabui. And so guys, if you believe that Bravo amepewa the second chance by God, piga like. Usipite tu hivyo, nipigie tu hiyo like. Na hata mwenye kutoa Bravo, chako kimotoni. It's your high time now. Ujue pia wewe umekanyanga mahali utachomeka. Sababu mwenye amemtoa tutakuja kumjua. If kama Bravo ulificha OCS na tukakuja kumjua akajitoa tu yeye mwenyewe, bado tutajua mwenye kukutoa ni nani. Lakini ukae ukijua Senior Dave na Freddy huwapati. Na kama utawapata utakuwa unaendea kifo. This time round we are not fearing you. Hatuoni that the mightiest way that you have. Hatuoni hizo nguvu zako. Hatuzioni kabisa. Tunaona tu Mungu. Tunaona tu Mungu akipigania Senior Dave. So wewe kaa hapo na ungoje uone venye Mungu wetu anafanyanga. Hatuogopi hata kidogo. Ni mangapi hatujaona? Ni nini hatujaona? We kanyanga tu kwa ofisi ya Senior Dave, then after that utajua unakanyanga wapi. Uache ati kusema Senior Dave anatengeneza pesa na jina lako. Wait and watch. My people, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.